Nitupa kwenye dustbin.
Hivi.
Na hivi tupie. Tokea uanze kunywa dawa hadi leo ni siku ngapi?
Ni tuseme sasa naisha kwa mwezi nagonga miwili, kwa sababu kuna kifurushi cha kwanza nilimaliza, kifurushi cha pili ndio nimekianza tarehe 24.
Tarehe 24.
Na hapo kulikuwa kuna kifurushi nilikunywa kipindi kiko kule ambacho kiliisha. Sasa kilipoisha nikakuta hali ya mwili bado haiko sawa, ndo nikaja nikachukua cha pili.
Mwili wako unausikiaje sasa hivi?
Nausikia homa, kichwa na muda mwingine kwa mbali, lakini sio sana kwenye mafuti inauma.
Unauma. Tokea lini?
Hiyo hali imeanza na karibu hata wiki 3 hivi.
Tariki 3.
Naiona hiyo.
Ulicheki malaria?
Cheki malaria wakaniambia sina, cheki UTI wakaniambia sina. Basi.
Ngojea kidogo, nisubiri kidogo. UTI wakuambia huna. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nakunywa saa 12 jioni lita 1 na saa asubuhi ile saa 12. Nikichelewa labda saa 1 kwa vile nakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuandaa dawa zangu. Lita 1.
Ndio unachelewa.
Yaani nachelewa kuona matokeo.
Sema ndio unachelewa.
Kwa sababu pale dawa kuna ile ya saa 2 ambayo ya kwanza ambayo kama ni chai, mimi naitaga chai. Alafu ipo ya pili ile ya uji ambayo hiyo saa 2 ambayo mimi nakunywa saa 2:30. Alafu kuna ile ya saa 3 ambayo kikombe kimoja na nusu nakunywa. Alafu nakuja kunywa saa 9 ambayo tena kikombe kimoja na nusu. Ila hii ya kwenye uji nilisema nikija nitakuuliza hivi ni unakoroga uji unaweka kwenye kikombe na unachanganya na dawa au unakorogea pale pale jikoni? Ah, sawa basi ndio ninavyofanya.
Okay. Hii sasa ni inabidi unywe mara moja sasa badala ya kunywa mara mbili au mara tatu, unywe mara moja. So kipimo kinasoma negative.
Inabidi ninywe mara